Ndege ya kampuni ya Silverstone iliyokuwa ikielekea Nairobi kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana, ililazimika kutua kwa dharura mjini Eldoret baada ya gurudumu moja la upande wa kulia kudondoka pale ndege hiyo ilipokuwa angani. Rubani wa ndege hiyo alilazimika kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret, ambapo wahudumu wa dharura walikuwa tayari wameweka mipango ya dharura kuepuka mkasa wowote. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi wa kaunti ya Uasin Gishu Johnston Ipara alisema watu wote 9 wakiwemo abiria 4 na wafanyikazi 5 waliokuwemo katika ndege hiyo wako salama.
I want to inform Kenyans, nobody was injured, nobody panicked or fainted. All of them walked out majestically, humbly, and those who are spreading those purported the right information in the social media, they must always strive to get the right information before they feed Kenyans with a misinformation that may cause fear and panic to the families.
Kampuni hiyo imetoa taarifa yake na kusema ndege hiyo ilikuwa ikitoka Lodwar kuelekea Nairobi na gurudumu hilo lilidondoka ndege hiyo ilipokuwa ikipaa. Kwa sasa mamlaka husika zinafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Kisa hiki kinajiri wiki mbili baada ya abiria kunusurika kifo kufuatia ajali iliyohusisha ndege ya kampuni hiyo uwanja wa Wilson, Nairobi.